Kwa sasa, kwa sababu ligi kuu huku Tanzania mtani ametupita pointi nyingi.
Tumewachia.
Ana ubora kwa kipindi hiki, yuko vizuri. Kwa huku sasa inabidi sasa tumwachie sisi tukapambane kule kwa wakubwa. Kule ndo tunaenda kutangaza nembo ya Simba ipasavyo. Lakini huku kwenye kurukaruka huku kuwekeana nanio kwenye nje ya uwanja, manake za ndani za ndani jana watu walilala saa 6 hapa. Saa 6 kabisa watu wamelala hapa. Kwa sababu gani unajua? Walikuwa wanataka kufanya vitu vyao. Kulikuwa ngumi hapa. Labda nikupe za ndani kabisa sasa hivi Simba, Yanga, Azam, mechi haichezwi hapa. Inaenda kupigwa wapi? Kwa Mkapa. Unajua kwa nini?
Ndio.
Kuna za ndani zimepita, kuna barua zimetumwa huko kwa sababu hapa mambo yanaendelea na kuwa mengi.
Ndio.
Kuna vitu vinafanyika, vitu tunaita vitu gani?
Na sisi sasa hivi tumeokoka. Hiyo Simba watu tumeokoka, tushafanya sana mambo hayo. Sasa hivi tumemrudia Mungu.
Tumeokoka. Kwa Mwamposa wewe.
Ndio.
Yani sisi watu wa Simba tumemrudia Mungu.
Unaenda kuombewa kwa Mwamposa wewe.
Mambo tumeacha afu mwezi mtukufu.
Ndio.
Nimeona jana watu mpaka saa 7 wanazunguka si huko.
Mpaka saa 7
Mambo gani haya bwana?
Uwanja huu mlikuwa mnasema hamna bahati nao, mmerejea sasa.
Unajua ni kwa nini? Huu mwezi mtukufu, afu mwezi mtukufu ninapokuambia tumemrudia Mungu.
jana.
Mwezi mtukufu. Hata utie ubani. Mungu haupokei.
Watu washafunga hata utie nini.
Watu washafunga.
Unajua kilichotokea nini? Walitaka tuzidi kuona uwanja ni mbaya.
Ndio.
Umeona jana mechi imeisha, lakini kuna watu wakabaki hapo.
Kumbe uwanja mzuri afu pichi nzuri kabisa.
Wakabaki ndani mpaka walinzi wakaamua kufanyaje? Kuwatoa nje, umeona?
Ndio.
Lakini ngumi zilipigwa kabisa, ngumi hiyo nakwambia kabisa, hatuwezi kuficha ficha, uongo kweli?
Huo ni ukweli.
Ngumi zilipigwa hapa jana. Sema ndio hivyo, watu simu zao wakaminya, hawajarekodi wala nini.
Sasa hataki kusema, sisi tunatoboa, tunasema.
Lakini sisi tunatoboa, tunasema ukweli, ngumi zilipigwa.
Walitaka kuwachezea.
Walitaka kutuchezea ili leo tufungwe na Singida tuonekana wabovu zaidi.
Ndio.
Sawa, timu yetu ina mapungufu kidogo, lakini sio mtufanyie hivyo tuzidi kuonekana wabovu. Umeona sasa leo wamekaa, wamepiga bunji ya uwanja, tumeshinda 3. Lakini pia wasingefanya hivyo tulikuwa tunashinda 10 hapa sisi.
Saidolo kafungia mbili hapa.
Kafunga 2 Saido, tunampongeza, anajituma, anajitoa.
Tunampongeza mchezaji mzuri.
Mbona tunataka wachezaji kama kina Saido, kina Kibu, Chama leo japo ndo anazeeka na utamu wake, lakini vitu kama vile ndio kwa tunavihitaji.
Japo ndo anazeeka na utamu wake.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kuwasema, lakini tunaomba nao wajitahidi kidogo kwa sababu tunawategemea, wako kwenye engo nzuri za kuweza kutusababishia ushindi, lakini wana mbwela mbwela, yani hawakai sawa kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wajitahidi ili sisi Simba tuzidi kupata furaha, kwa sababu tukikosa furaha mashabiki tutakuwa hatujai uwanjani.
Ndio.
Lakini tunaomba mashabiki hii kipindi tuwape hamasa wachezaji hawa waingie kwenye mfumo ili tuenjoy na tufurahi sisi mashabiki. Unajua wenzetu wanaenjoy, wanafurahi, wanaenda huku wanafanya hivi.
Yanga.
Sijawasema ni kina nani, lakini wanaenjoy, yani sijatoboa siri.
Hujatoboa siri.
Wanaenjoy wenzetu vitu vingi wanavifanya.
Haufurahishwa na mpira wa Simba?
Kwa sasa hivi kwa Benchika anavyoitengeneza timu tunaenda kufurahi, mpira unakuwa mzuri, wanacheza pasi, ila tu kuna kitu bado ambacho tunahitaji kukiona, ule mpira wenye spidi,
Mpira ni mzuri.
Ndio.
pasi afu na spidi. Kuna baadhi ya vitu kidogo ambavyo havijakamilika, lakini naamini Benchika kwa muda huu ambao ametulia Simba, ametengeneza Simba, huo mpira tunaenda kuuona, kwa sababu Benchika ni yule kocha ambaye akikanja anachukia kabisa, mbona mnafanya kitu cha ajabu hivyo? Anaendelea kuwatuma wachezaji wake. Tuta enjoy, boli litarudi vile vile, itakuwa pila biliani, pila nani, pila sambusa, Pila sambusa nyama, kila kitu, Pila biliani, pila biliani.
Pia biliani bwana. Shapotea. Yani bwana sisi.
Mnakutana sasa na Mashujaa.
Wewe unakunguta 10. Mazoezi yale.
Mashujaa bwana, sisi kama wana Simba.
Mazoezi.
Mimi kitu ambacho wana Simba nasisitiza ni kwamba kipindi hiki au vipindi hivi, yani kwa ujumla, wana Simba tusiachie timu wenyewe. Yani kwa sasa hivi ukimwangalia Trageni kavurugwa, ukimwangalia Aisha Baraka kavurugwa, ukimwangalia mshabiki wa Simba kavurugwa.
Kavurugwa. Kavurugwa.
Yani kipindi hiki wana Simba tushikamane. Kwa sababu mpira sasa hivi ni vita kama vile vya maji maji mwaka 1000 mia ngapi?
961.
50 na ngapi?
Nimesahau historia hiyo kaka.
57 si umeona? Kwa hiyo yani sasa hivi tushikamane. Ninapokuambia tushikamane ni pale tunapoona wengi wanatamani kuona Simba inacheza kama Yanga, lakini haiwezekani. Ni kwa sababu gani? Wametulia, wamefanya uwekezaji wao, na sisi tutulie. Machungu tunaopitia tuvumilie. Mwisho wa siku tutarudi na biliani yetu na tutaenjoy. Kikubwa wana Simba, njoni uwanjani dhidi ya National Ahly, tumuoneshe kwamba sisi ndo magiant.
Tunampiga National. Mimi naamini, subiri niongee kitu kimoja. Tusipompiga National, mimi uwanjani siji.
Melody inamilikiwa na rais wa mpira.
Ndio.
Sasa wewe unaweza kupigana na mwenye nchi? Kiukweli ndugu zetu, safari imeishia hapa.
Safari yao fupi.
Safari yao fupi kwa sababu
Yaani kama marehemu historia yake inakuwa ndogo sana.
Kwa nini?
Bafana Bafana. Hatari mwanangu.
Kitu gani kinakufanya utambe na kusema kwamba mtani wako safari yake imeishia hapo?
Sio wazoefu na klabu bingwa, wale ni wazoefu na shirikisho, wakutana Medeama, Mazembe iliyochoka choka ndio saizi zao. Sasa huku Mtume ya Labi.
Tuwaombee.
Tuwaombee.
Ubora wake unauona ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, anatoa 5-5 hivi sasa.
Ya, ubora wa Yanga kwenye ligi kuu kiuhalisia wako vizuri, na ndio maana sisi Simba sasa hivi tulichokiamua wana Simba kwanza ni kuridhika na timu yetu. Alafu pia sisi sasa hivi hatutaki mambo si point 3, si magoli 7. Yaani sasa hivi tukikufunga na sisi tukiruhusu, yani kwetu baridi tu. Yaani sasa hivi tuishaamua wana Simba, ukitufunga, tukikufunga yote tiki tu. Kikubwa tunamwangalia Ahmed Ally kazi anayoifanya. Basi ila sisi ligi yetu kule klabu bingwa.
Ndio. Young Africans msimu uliopita iliingia miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, iliingia na ilishika nafasi ya 5 akiwemo na Mamelodi Sundowns. Wanaenda kukutana sasa vilabu bora barani Afrika.
Yanga alikuwa kwenye tuzo bwana. Vilabu bora ni Simba tu namba 5. Alafu unapotaja 5 5 hilo klabu bora unanichanganya. Sema alishiriki kwenye tuzo.
Ndio. Na alikuwa ni bora.
Alikuwa bora. Na hata sasa hivi ni bora. Tunakiri, lakini
Kwa Mamelodi tuongee pole pole.
Bafana Bafana. Muombe tu Mwenyezi Mungu kwa sababu Yanga sio kwamba mpira hawatocheza. Watacheza mpira lakini wale mabwana hatari bwana mama nakwambia.
Yani kama ni msiba wanasema marehemu alizaliwa, akaishi, akaoa, akafa.
Mimi nishakwambia. Ndio hivyo.
Kwa hiyo marehemu huyo. Kwa hiyo sisi tunaenda kumuelezea kwenda kushiriki kwenye hatua hii ya robo finali.
Ndio.
Anaenda anacheza nyumbani, anaenda kucheza kule. Kwa hiyo huku anaweza kafungwa goli 2, 1 kule
Ndio.
Hesabu.
nyumbani. Wale bwana wana sifa ya kuchezea mpira dakika 10 bila kupoteza.
Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo wa kuongeza kucheza mpira dakika 20 bila kupoteza. Kwa hiyo wameingia katika chaka ambalo kuna nyuki.
Ndio.
Kwa hiyo lazima watang'atwa, kutoka na manundu, watarudi kupumzika, waugulie maumivu.
Ndio.
Lile chaka aloingia wameingia pabaya.
Ndio.
Bora wangeomba at least wakakutana na National. Waliwafunga moja. At least wangeomba kukutana na National. Lakini sema National ndio hivyo, ilikuwa haifai katika nanio, hairuhusu au kukutana, wangeomba basi hata na Petro kukutana naye au
Tulia kidogo.
Aseki
Aseki, umeona. Lakini wameenda kukutana na watu au Mazembe, sababu Mazembe wamekuwa wazembe wazembe.
au Mazembe
Wameenda kukutana na timu ambayo haielezeki. Unajua hata sisi binafsi Simba kukutana na Mamelodi tulikuwa tunafikiria japo ndio tulikuwa tunawataka,
Mlikuwa mnawaza.
National
tulikuwa tunawaza. Usipowaza kukutana na Mamelodi wewe mpira hujui. Yaani wale bwana, kwanza cha kwanza wako 9. Kikosi cha taifa wako 9. Kwa hiyo unaenda kucheza na taifa.
Ndio.
Kwa hiyo yani hapo unaenda kucheza na taifa, taifa zima linaangalia pale. Wewe unafikiri kitakachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo sisi sasa tukimpiga National finali, hakuna mpinzani hapo.
Kitu gani kinakuaminisha unaenda kumpiga National wakati katika hatua hizo za
Tukimpiga National,
ndo ligi, mwambie ndo ligi tuliokuwa ndo
mtoano anakuwa moto kweli kweli?
kwa sababu ndo kitu tunachokitegemea kwa sasa, kwa sababu ligi kuu huku Tanzania mtani ametupita pointi nyingi.
ligi tumewaachia.
Ana ubora kwa kipindi hiki, yuko vizuri. Kwa hiyo huku sasa inabidi sasa tumwachie sisi tukapambane kule kwa wakubwa. Kule ndo tunaenda kutangaza nembo ya Simba ipasavyo.
Ndio.
Lakini huku kwenye kurukaruka huku kuwekeana nanio kwenye njia ya uwanja, manake za ndani, za ndani jana watu walilala saa 6 hapa. Saa 6 kabisa watu wamelala hapa. Kwa sababu gani unajua? Walikuwa wanataka kufanya vitu vyao. Kulikuwa ngumi hapa. Labda nikupe za ndani kabisa sasa hivi Simba, Yanga, Azam, mechi haichezwi hapa. Inaenda kupigwa wapi? Kwa Mkapa. Unajua kwa nini?
Ndio.
Kuna za ndani zimepita, kuna barua zimetumwa huko kwa sababu hapa mambo yanaendelea na kuwa mengi.
Ndio.
Kuna vitu vinafanyika, vitu tunaita vitu gani?
Na sisi sasa hivi tumeokoka. Hiyo Simba watu tumeokoka, tushafanya sana mambo hayo. Sasa hivi tumemrudia Mungu.
Tumeogopa. Kwa Mwamposa huyo.
Ndio.
Yani sisi watu wa Simba tumemrudia Mungu.
Unaenda kuombewa kwa Mwamposa huyo.
Mambo tumeacha afu mwezi mtukufu.
Ndio.
Nimeona jana watu mpaka saa 7 wanazunguka si huko.
Mpaka saa 7
Mambo gani haya bwana?
Uwanja huu mlikuwa mnasema hamna bahati nao, mmerejea sasa.
Unajua ni kwa nini? Huu mwezi mtukufu, afu mwezi mtukufu ninapokuambia tumemrudia Mungu, mwezi mtukufu hata utie ubani, Mungu haupokei.
jana. Watu washafunga hata utie nini.
Watu washafunga.
Unajua kilichotokea nini?
Kwa
Walitaka tuzidi kuona uwanja ni mbaya.
Ndio.
Umeona jana mechi imeisha, lakini kuna watu wakabaki hapo.
kumbe uwanja mzuri afu pichi nzuri kabisa.
Wakabaki ndani mpaka walinzi wakaamua kufanyaje? Kuwatoa nje, umeona?
Ndio.
Lakini ngumi zilipigwa kabisa, ngumi hiyo nakwambia kabisa, hatuwezi kuficha ficha, uongo kweli?
Huo ni ukweli.
Ngumi zilipigwa hapa jana.
Sema ndio hivyo, watu si mzao wakaminya hajarekodi wala nini, lakini sisi tunatoboa, tunasema ukweli, ngumi
Sasa kusema sisi tunatoboa, tunasema
Walitaka kuwachezea.
zilipigwa. Walitaka kutuchezea ili leo tufungwe na Singida tuonekana wabovu zaidi.
Ndio.
Sawa, timu yetu ina mapungufu kidogo, lakini sio mtufanyie hivyo tuzidi kuonekana wabovu. Umeona sasa leo wamekaa wamepiga buyu nje ya uwanja, tumeshinda 3. Lakini pia wasingefanya hivyo tulikuwa tunashinda 10 hapa sisi.
Saido kafungia 2 hapa.
Kafunga 2 Saido, tunampongeza, anajituma, anajitoa.
Tunampongeza mchezaji mzuri.
Mbona tunataka wachezaji kama kina Saido, kina Kibu, Chama leo japo ndo anazeeka na utamu wake, lakini vitu kama vile ndio kwa tunavihitaji.
Japo ndo anazeeka na utamu wake.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kuwasema, lakini tunaomba nao wajitahidi kidogo, kwa sababu tunawategemea, wako kwenye engo nzuri za kuweza kutusababishia ushindi, lakini wana mbwela mbwela, yani hawakai sawa kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wajitahidi ili sisi Simba tuzidi kupata furaha, kwa sababu tukikosa furaha mashabiki tutakuwa hatujai uwanjani.
Ndio.
Lakini tunaomba mashabiki hii kipindi tuwape hamasa wachezaji hawa waingie kwenye mfumo ili tuenjoy na tufurahi sisi mashabiki. Unajua wenzetu wanaenjoy, wanafurahi, wanaenda huku wanafanya hivi.
Yanga.
Sijawasema ni kina nani, lakini wana enjoy, yani sijatoboa siri.
Hujatoboa siri.
Wana enjoy wenzetu, vitu vingi wanavifanya.
Haufurahishwa na mpira wa Simba?
Kwa sasa hivi kwa Benchika anavyoitengeneza timu tunaenda kufurahi, mpira unakuwa mzuri, wanacheza pasi, ila tu kuna kitu bado ambacho tunahitaji kukiona, ule mpira wenye spidi,
Mpira ni mzuri.
Ndio.
pasi afu na spidi. Kuna baadhi ya vitu kidogo ambavyo havijakamilika, lakini naamini Benchika kwa muda huu ambao ametulia Simba, ametengeneza Simba, huo